Yesu yuko juu ya yote. Na ninataka niseme hivi, dini yangu mimi inapita dini zote, na waanzilishi wote wa dini mnisikilize tena, nataka wote wanisikilize. Sasa unaweza kuniuliza, Mzee Magembe, kwa nini unasema dini yako inapita dini zote? Nataka nikupe sababu, ziko nyingi zaidi ya 1000, lakini moja inazikamata zote. Unataka uisikie sababu hiyo? Waanzilishi wa dini zote wako makaburini, lakini sema, lakini mwanzilishi wa dini yetu hayuko kaburini, yu hai.
Nanyi nendeni upesi, mkawaambie wanafunzi, amefufuka katika wafu, awatangulia Galilaya. Amefufuka Yesu aliyesulubiwa. Amefufuka Yesu yu hai hata milele. Amefufuka Yesu aliyesulubiwa. Amefufuka Yesu yu hai hata milele. Amefufuka Yesu aliyesulubiwa. Amefufuka Yesu yu hai hata milele.
Kwa ajili ya ukumbusho. Njoo mchukulie huku kwa huku wapiga picha wangu. Tutaanzia ofisi ya mama mchungaji ambaye ni mama mchungaji mwenyeji, mama mchungaji kiongozi.
Vamos começar
Tutapita kwenye corridor hii na kuelekea kwa baadhi ya ofisi.
vamos passar nesse corredor. Então vamos visitar
Ofisi yake.
Haleluya.
Hiyo ndio ofisi ya mama mchungaji.
Oh.
Essa é a pastora.
Bwana akamwambia Musa, Musa, nenda, nenda, nenda mpaka Misri kwa Farao, ukawatoe watu wangu walio utumwani kule.
Karibuni sana. Mambo karibu sana kwenye ofisi yako. Naomba mama mchungaji na mama kiongozi mtakuwa mbele nyakati zote kuhubiri.
Nenda mpaka Misri kwa Farao. Musa akamwambia Farao, Bwana Mungu asema, waache watu wangu waende ili wakaniabudu, wakafanye ibada, waache watu wangu waende.
Hii ndio ofisi ya mchungaji kiongozi. Baada ya hapo
Lakini ni kina nani watakao kwenda? Lakini ni kina nani watakao kwenda?
baada ya hapo
Anauliza Farao, nani watakao kwenda? Lakini ni kina nani watakao kwenda? Tutakwenda na wana wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu,
tumekwaya kidogo.
tutakwenda na wanyama wetu, tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na vitu vyetu, tutakwenda na vyote vyetu kumtumikia Mungu wetu, tutakwenda.
Sasa hiyo ndio ofisi ya wazee. Karibuni. Baada ya hapo tunaweza tukakuwa ofisi ya cashier. Ofisi ya
Oh, tutakwenda. Oh, tutakwenda. Sisi tutakwenda.
sasa baada ya zoezi la
Oh, tutakwenda. Oh, tutakwenda. Na vyote tutakwenda.
Sisi tutakwenda, Sisi tutakwenda, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda
Fica aí, Maria vamos.
Kabla ya tukio la mwisho kabisa
na wana wetu, na wana wetu, vijana wetu, vijana wetu, wazee wetu, wazee wetu,
Depois vamos.
wanyama wetu, wanyama wetu, na mali zetu, na mali zetu, na vyote vyetu, na vyote vyetu. Ai, tumeamua, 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 ay, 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 ay. Sisi tutakwenda, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda. Oh, tutakwenda, oh, tutakwenda, hey, tutakwenda, oh, tutakwenda, sema tutakwenda, zote tutakwenda, sisi tutakwenda, tutakwenda kumtumikia. Hey, tutakwenda, oh, na, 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 na. Sisi tutakwenda, tena tutakwenda, ai, tutakwenda, tutakwenda mali zetu, tutakwenda tena tutakwenda kumtumikia. Oh, tutakwenda, kwenda, kwenda.
Lakini
Oh,
kwa ajili ya uchungaji kuna matumizi matatu
sisi tumeamua, tumeamua, tumeamua. Oh, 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 oh. Tumeamua, tumeamua, tumeamua. Ah, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda, sisi tutakwenda. Oh, oh.
Cha pili tunamalizia hapa,
Terminamos aqui.
lakini huko nako upande karibuni ni vile
Mas aqui quando nos vem
tuna wataalamu wetu na chumba chetu ambacho tumetenga kwa ajili ya kazi.
nós temos técnicos que fazem o trabalho, tem gabinete dele.
Karibuni sana. Baba Askofu, hapo ndio studio. Karibu Baba Askofu.
Esse aqui é estúdio.
Mama karibu. Hii ndio studio yetu. Wachungaji kutoka Msumbiji karibuni. Studio ya kutangazia mitambo yetu hapo mnapotuona live. Hapo ndio studio. Hapo ndio studio.
Ali está a tirar o vídeo.
Lakini huku ndio shughuli zote zinafanyika na kuonyesha.
Aqui então é para Fazer todos os arranjos e dançar.
Na tunaweza pia kuwa na mtafsiri.
Também nós podemos ter um intérprete.
Kama anakuja mmoja
Ali está a chegar um,
kule kwenye YouTube tunapeleka lugha
lá no YouTube, sai duas línguas.
Amen. Karibuni sana. Baada ya zoezi hilo sasa,
Depois
sogea mbele.
dessa visita,
Wachungaji, naomba tukae kwenda kwa mstari. Baada ya zoezi hilo, Baba Askofu,
depois dessa visita, bispo,
tunaelekea kwenye kukata utepe.
agora vamos cortar.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu. Baada ya zoezi la baraka la ukaguzi wa majengo au jengo letu la kuabudia, kinachofuata sasa ni utaratibu wa kukata utepe na zoezi la baraka la uzinduzi. Amen. Mpigie Bwana makofi ya kutosha kabisa. Mpigie Bwana makofi ya kutosha kabisa. Mpigie Bwana makofi ya kutosha. Mungu awabariki sana. Bwana kwa makofi ya furaha kabisa. Mtukuze Bwana, mwadhimishe Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Wakati kuna utaratibu mzuri, kwa kuwa tunazungumza katika lugha kuu mbili na wenzetu wanachukua Biblia, ili kwamba baada ya hapo nitamkaribisha mchungaji mwenyeji, host, ambaye sasa ataendelea na ratiba hiyo kwa muda mfupi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mama mchungaji ambaye atatuletea mchungaji mwenyeji. Karibu sana mama.
Haleluya! Haleluya! Yesu ni Bwana. Amen. Kwa heshima kabisa mbele za Mungu, naomba nimkaribishe mchungaji wetu kiongozi. Karibu baba.
Ametutendea, ametutendea Yesu. Nani? Sema nani huyo? Ametutendea Yesu, ametutendea Mwokozi. Tuseme nani huyo? Emanueli. Tuseme nani huyo? Emanueli. Ametutendea. Vigelegele na vifijo na shangwe, ngome zimeanguka, Yeriko imeanguka, Goliathi ameanguka. Baba Askofu.
Bispo,
Mike ya pili,
o bispo
Jaime Manuel Vito
Jaime Manuel Vitor,
pamoja na timu yako yote kutoka Mozambiki.
juntamente com a sua equipe que vem de Moçambique,
Nitaongea mengi kule ndani,
eu hei de falar muita coisa lá dentro.
lakini nichukue nafasi hii kukushukuru sana
Eu quero levar essa oportunidade para lhe agradecer
kwa niaba ya watoto wako wote hao unaowaona
em nome dos seus filhos que estão a ver aqui,
kwa kuitika wito wetu.
por ter aceito o nosso
wa kuja kuzindua ili jengo
Por ter vindo inaugurar esse templo,
pamoja na ofisi zake.
juntamente com o escritório.
Hapa ndiyo makao makuu ya kanisa letu,
Aqui é a sede da igreja,
Pentecostal Commitment Church, na sio makao makuu ya Tanzania,
a sede da Tanzania,
ni makao makuu kwa dunia nzima. Tunalo kanisa Canada
temos igreja em Canadá,
linaitika hapa.
também responde aqui.
Tunalo kanisa South Africa
Temos igreja África do Sul, responde aqui.
linaitika hapa. Tumepata kibali cha kwenda kufungua kanisa Uingereza
Também
na lenyewe litaitika hapa. Lakini pia kuna watu kule Bukavu, Kongo,
temos pessoas em Congo,
wameomba kufanya kazi na sisi.
pediram para estar
Nitawajibu barua hivi karibuni, nao wataitika hapa.
eu vou responder a carta. Eu vou responder.
Lakini Mbarara pia kule Uganda
Lá Uganda também,
watu wameomba kufanya kazi na sisi,
pessoas pediram para trabalhar conosco.
wote wataitika hapa, na rafiki zetu wote
Todos os nossos amigos vão encontrar.
watatukuta hapa. Wewe ni mgeni wa kwanza, ndio mgeni wa kwanza, ndio mgeni wa kwanza
Primeiro visitante. É o primeiro visitante
tangu kanisa hili lizaliwe.
desde que essa igreja nasceu.
Kwa hiyo wewe ni wa muhimu sana,
Você é a pessoa muito importante
unaandika historia.
para escrever a história.
Mungu akubariki sana.
Deus lhe abençoe.
Sasa kwa heshima,
Com essa honra,
naomba sasa nikukaribishe
eu quero convidar
uanze shughuli ya uzinduzi.
para começar a inauguração.
Hapa kuna mlango
Aqui a porta principal,
uko utepe,
pode subir aí.
lakini hapa kuna jiwe la msingi. Nadhani tunaanzia hapa.
Aqui temos a pedra principal.
Ambapo sasa utafungua hiyo,
Então, há de abrir aqui.
lakini nitakupa kwanza ufanye unayotakiwa kufanya.
Eu quero pedir primeiro fazer aquilo que é necessário fazer.
Tunaanzia hapa, lakini nakupa sasa
Vamos começar aqui. Mas depois daí,
karibu kwa ajili ya shughuli.
então seja bem-vindo para o trabalho.
Bwana Yesu asifiwe. Eu estou muito feliz. Eu estou muito feliz, hoje é dia de grande alegria.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa hii kitu muhimu sana,
E também por estar aqui para participar desta grande obra.
kuwepo kwangu hapa kwenye hii tukio.
Então vamos começar o nosso trabalho lendo a palavra de Deus.
Tutaanza kazi yetu huku tunasoma neno ya Mungu.
Em 2 de Crônicas, capítulo 5,
Nyakati wa pili 5,
vamos ler versos 13 e 14.
tusome 13 na 14.
Diz assim a palavra do Senhor.
Nyakati wa pili 5:13 na hadi 14.
Diz assim a palavra do Senhor. E quando eles unanimemente tocavam as trombetas e cantavam para fazer-se ouvir uma só voz, dizendo, bendizendo e louvando ao Senhor. E quando louvavam eles e levavam eles a voz com trombetas e címbalos e outros instrumentos músicos para bendizer ao Senhor, porque era bom, porque a sua benignidade durava para sempre. Então a casa encheu de uma nuvem, a saber, a casa do Senhor. E não podiam os sacerdotes ter-se em pé, Para ministrar por causa da nuvem, porque a glória do Senhor encheu a casa de Deus.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakizikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Então nós agora vamos cortar a fita em nome do Senhor Jesus.
Sasa tutafanya kazi ya kukata kabla
Yeah.
este
Jengo hili la kanisa
Este templo, essa casa da igreja,
pamoja na ofisi zote za kanisa,
juntamente com todos os gabinetes da igreja,
makao makuu ya Pentecostal Commitment Church
a sede do Pentecostal Commitment Igreja
limezinduliwa rasmi leo
foi inaugurado oficialmente hoje,
tarehe 29
dia 29 de 6 2025,
mwezi wa 6 2025
2025,
na Askofu Jaime Manuel Vito
com o Bispo Jaime Manuel Vitor,
wa kanisa la Assemblies of God Msumbiji
da Igreja Assembleia de Deus de Moçambique,
pamoja na mchungaji Moses Magembe,
juntamente com o pastor Moisés Magembe,
muasisi wa kanisa la Pentecostal Commitment Church
pessoa que iniciou essa igreja, Assembleia de Deus, aliás, Pentecoste, Igreja Pentecostal, em toda parte do mundo.
duniani kote. Amen.
Nosso Deus e Pai, poderoso Criador dos céus e da terra, queremos te agradecer este privilégio que nos concede estarmos na tua presença nesta manhã. Queremos que sejas tu a dirigir todas as coisas. Abençoa o nosso encontro aqui, abençoa este lugar para a glória do teu santo e bendito nome, Pai. E queremos cortar esta fita em teu nome, Jesus Cristo, Senhor. No nome de Jesus, Pai, nós te pedimos e te agradecemos. Amém. Glória a Deus. Amém.
Alafu wachungaji watafuatia kutoka Msumbiji. Praise team, praise team, praise team, tuendelee. Praise team, karibuni. Praise team. Uimbaji.